Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.
Mtazamaji, Shirika la Nyumba la Taifa NHC katika kipindi cha mwezi Novemba mpaka Disemba mwaka 2022 liliendesha kampeni ya kukusanya madeni na malimbikizo ya kodi kwa wapangaji wake waliomo sasa hivi, hata wale walioondoka katika nyumba hizo. Naamini unatamani kujua sasa ni nini Shirika la Nyumba la Taifa lilifanikiwa katika zoezi hilo. Basi leo nina habari njema kabisa kukufahamisha kwamba shirika lako kongwe kabisa la Nyumba la Taifa NHC ndani ya miezi miwili tu limefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 7.
Mpaka sasa shirika limekusanya zaidi ya bilioni 7 na zile zilizobaki ziko kwenye utaratibu wa kulipwa kidogo kidogo. Tunategemea mpaka tutakapomaliza mwaka huu wa fedha, sehemu kubwa ya deni letu litakuwa limemalizika, na zoezi la kukusanya madeni linaendelea, na kila mpangaji na kila aliyewahi kuwa mpangaji atalipa kile anachodaiwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Lipa kodi yako, uepuke usumbufu na uepuke kupelekwa mahakamani au kutolewa kwenye nyumba kwa yule ambaye yuko kwenye nyumba. Zoezi la eviction linaendelea kwa kasi na kila mtu alipe kodi ama aachie nyumba ya shirika. Na wale ambao wako nje walikwisha kuhama watakutana na kesi za mahakamani, watakutana na magazeti yakiwa wameandika majina yao, ili shirika liweze kukusanya kile ambacho itasaidia kutengeneza nyumba zetu, itasaidia pia kuendesha miradi ambayo tunaiendelea pande zote za Tanzania kwa ajili ya maslahi ya shirika letu pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Asante.
Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya jamii. YouTube channel andika Shirika la Nyumba Tanzania. Nenda Twitter, nenda Instagram, nenda Facebook. Lakini kwa urefu wa taarifa hii ya mkurugenzi wa milki wa Shirika la Nyumba la Taifa, angalia kipindi cha Maisha ni Nyumba siku ya Jumanne ijayo saa 3 baada ya taarifa habari ya ITV, na marejeo yanakuwa Ijumaa mchana. Mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee.
Mama.